Hujambo mpenzi mtazamaji wa Mwangaza TV na karibu kwenye kipindi cha Nafasi Nyingine. Ni kipindi ambacho huwa kinakujia kila siku ya Jumatatu mwendo wa saa 2. Katika kipindi hiki huwa tunaangazia mambo ambayo sisi kama wanadamu huwa tunapitia ama changamoto ambazo huwa tunapitia, lakini baadaye kunakuwa na tumaini ama katika maisha kunakuwa nayo nafasi nyingine. Katika kipindi hiki huwa tunaangazia watu ambao wamepitia mambo kama wale ambao wameingilia mambo ya uhalifu, dawa za kulevya, utumizi wa mihadarati na mambo mengine kama hayo. Ama unaweza kuwa kuna jambo ambalo uliweza kupitia ama kuna jambo ambalo uliweza kupitia, lakini baada ya muda ama baada ya kupitia lile jambo ukaweza kufaulu katika maisha na ukapata nafasi nyingine. Na ndiposa tunakupa nafasi ya kuja na kuwasiliana nasi ama ukaweza kusemezana nasi na nambari yetu ya rafa iwapo ungekuwa na jambo kama hili ambalo ungependa angalau kusaidia mmoja katika jamii, unaweza wasiliana nasi kupitia nambari yetu ya rafa ambayo ni 22914, 22914, ama kwenye Mwangaza TV Kenya kwenye YouTube na Mwangaza TV kwenye Facebook. Mimi jina langu ni Margret Kambo, na siku ya leo katika studio zetu tumeweza kutembelewa na mmoja wetu ambaye ni Elijah Mukaya, ambaye naye pia kuna changamoto ama kuna gurudumu la maisha ambalo ameweza kuwa akipitia na ako na jambo la kutuambia. Tuweze kuandamana nawe hadi tamati. Karibu sana na uweze kumakinika. Karibu sana Elijah Mukaya.
Asante sana Margaret, nashukuru.
Kwa kwanza unaweza tuambia Elijah Mukaya ni nani?
Elijah Mukaya kama mlivyosikia ndilo jina langu. Na mimi ni kijana ambaye alizaliwa na akakulia kitongoji duni cha Korogocho, ukipenda slum.
Kwa hivyo ni ghetto child.
Ghetto child, ghetto child kabisa. Isipokuwa kipindi hiki ni cha Kiswahili, ningezungumza sheng kidogo. Sasa nilikuwa pale Korogocho nikalelewa hapo. Na nilikuwa nimelewa na mama yangu na nyanya yangu, lakini si nyanya yangu, ni nyanya ya mama yangu. Yeye ndiye ambaye walinilea kwa pamoja. Nilikuwa bila baba, sikumjua baba yangu. Kwa hivyo nilikuwa bila kumjua baba yangu. Wakati nilizaliwa hakuwepo na wakati nilikuwa ninakuwa hakuwepo. Basi maisha yangu yakaendelea tu hivyo, pale slum, pale Korogocho.
Kwa hivyo tunaweza sema ya kwamba Mukaya ni mtoto wa single mother.
Ndivyo, ndio. Mimi ni mtoto wa single mother. Na maisha yangu yote yamekuwa hivyo. Hata katika utu uzima wangu kuna muda nilienda kumtafuta, lakini mambo hayakuenda vizuri sana. Lakini maisha yangu nimekuwa bila baba. Ndio.
Maisha bila baba pale tangia ukiwa mtoto, maisha yalikuwa vipi now that ulikuwa mtoto ambaye analelewa na mama yake na sasa the great grandmother? Great. Kwetu tunamuita Maito. Sijui kwenyu sasa mtamuita nani?
Nafikiri ni hivyo tu. Maisha, shida kubwa ya kutokuwa na baba ni kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume. Sasa sikukuwa na mtu ambaye alikuwa ananifunza mwanaume ni nani, Anafaa kufanya nini?
Anafaa kufanya nini?
Mama yangu ananipenda, nyanya yangu ananipenda, lakini hawawezi kunisaidia kukua kama mwanaume kwa sababu hawajui changamoto za uume, hawajui ni mambo gani ambao wangenielezea kuhusu kuwa mwanaume. Kwa hivyo nafikiri hiyo ilikuwa changamoto kubwa sana kwa sababu hawangeweza kuniambia, basi society au mazingira yangu yakachukua hiyo nafasi. Basi mimi nikafundishwa kuwa mwanaume na rafiki zangu, nikafundishwa kuwa mwanaume na wale ambao nilikuwa ninawatizamia. Kuna vijana ambao nilikuwa nawaangalia, natamani sana kuwa kama hao, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa picha ya kuwa mwanaume kwangu. Na wengi wao walikuwa katika mambo ya uhalifu, wengi wao walikuwa katika mambo ya pombe na mihadarati, lakini kuna vile walikuwa na kukua katika kitongoji duni inakufanya unawaangalia unasema hata mimi nikiwa mkubwa ningetaka kuwa kama hao.
Nitakuwa kama wale.
Ndio. Sasa hiyo ilikuwa shida moja kubwa. Kutokuwa na mtu ambaye anakuambia mwanaume huwa ana behave namna hii au mwanaume haya ndiyo majukumu ya mwanaume. Mtu ambaye anaelewa fikra za mwanaume akiwa kijana mdogo, wakati ni mvulana, na kumsaidia kukua katika mambo ambayo anapitia, katika processes ambazo anapitia kama mvulana, wakati pia ambapo anakuwa na anaanza sasa kuwa mwanaume. Sikupata mtu wa kunisaidia. Na shida kubwa ikakuwa kwa sababu sasa mazingira yangu yakachukua hiyo nafasi ya kunifunza mwanaume ni nani, na rafiki zangu na wale ambao walikuwa wakubwa wangu kidogo tu, si sana, kidogo tu.
Sasa wakaniambia mambo mengine. Sasa ikawa mwanaume ni mambo ya ulevi na dawa za kulevya na mihadarati.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ikakuwa mwanaume ni kujihusisha na mambo ya uasherati na kuwatumia wasichana vibaya.
Mhm. Mhm.
Sasa hii ikakuwa ndio picha ya wanaume kwangu, na kwa sababu sikukuwa na mtu wa kuniambia vingine, basi na mimi nikapata nimeingia katika mambo hayo.
Mhm. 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 Na katika ile ukosefu wa baba ama ile ukosefu ya father figure in the family, uliweza kumwelezea mama yako ama mama yako kuna juhudi zozote aliweza kuchukua ili kuweza kukusaidia ili akajue mtoto wangu ni mtoto wa kijana, maybe uncle ama maybe anaweza kutafutia rafiki, aliweza kuchukua juhudi gani?
Siwezi kusema kuna jambo kama hilo lilitendeka, kwa sababu pia
Mhm.
kukua katika slum, jambo lingine ambalo watu wengi hatutambui ni kwamba familia nyingi ilikuwa kama yangu.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo watoto wengi rafiki zangu ambao tulikuwa nao hawakukua, mama zao na baba zao hawakuwa wanaishi pamoja.
Mhm. So ilikaa ni kama ni jambo la kawaida.
Ilikaa ni kama jambo la kawaida.
Mhm.
Lakini pia kwa sababu ya umaskini ambao unapatikana pale kwenye slums, mzazi pia ako na mambo mengi.
Mhm.
Shughuli yake kubwa ni kukutafutia chakula, shughuli yake kubwa ni kuhakikisha una mahali pa kulala, shughuli yake kubwa ni kuhakikisha uko na karo ya kuenda shule.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo mzazi hawezi kufikiria kwa sababu muda wake pia mwingi na mafikira yake mengi yamechukuliwa na kukushughulikia wewe na kuhakikisha ya kwamba haulali njaa, haulali nje na haujafukuzwa shule.
Mhm. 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 Kwa hivyo maisha yake ama sana sana yeye mafikirio yake ni about hustling, kuhustle kwa sababu ya watoto.
Kweli. Kweli.
Haya, sasa maisha katika shule. Mhm.
Maisha katika shule, nilienda shule ya msingi nilienda hapo hapo tu Korogocho.
Mhm.
Shule inaitwa Ngunyumu.
Mhm.
Ngunyumu Primary, iko pale Korogocho.
Mhm.
Uzuri wa wakati ambapo nilikuwa shule, nafikiri shule za public hazikuwa mbaya sana.
Mhm. Mhm.
Nafikiri ilikuwa shule nzuri, ingawa kwa sababu tulikuwa tunafanya mitihani ya division.
Yes.
So tukifanya mtihani ulikuwa unafanya mtihani moja kama division. Sisi tulikuwa Kasarani division.
Mhm.
Na kila wakati nakumbuka shule yetu ilikuwa either iko pale namba ya mwisho au second last.
Mhm. Mhm.
Tulikuwa tunashindana na shule ingine ilikuwa Korogocho, ilikuwa inaitwa Korogocho Primary.
Mnashindania kule mwisho sasa.
Tuna pale mwisho. Sasa ni nani atakuwa mwisho, ni nani atakuwa second last.
Mhm.
Hapo ndo tulikuwa tunashindana sana.
Mhm. Mhm.
Lakini maisha ya shule naweza sema hayakuwa mabaya sana.
Mhm.
Kwa sababu ya kukua katika slum, sikukuwa naona tofauti kubwa.
Mhm.
Haya ndio maisha ambayo nilikuwa najua.
Mhm.
Sikukuwa naona upungufu mwingi.
Mhm.
Sikukuwa nime interact na matajiri au watu ambao wako na mali kidogo, nione ya kwamba mimi nina upungufu wowote.
Mhm. Ah ah.
Hivyo mimi nilikuwa naona tu maisha ni kama sawa, naenda shule tunacheza na watoto wengine kwa vumbi, uwanja yetu ilikuwa ya vumbi, tunacheza kwa vumbi, unakuja nyumbani uko na matope na vumbi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo nafikiri maisha yangu at least nikiangalia nikiwa mtoto hayakuwa mabaya shuleni.
Mhm.
Na nafikiri nilikuwa na walimu wazuri sana.
Mhm.
Nikiwa shule ya msingi nilikuwa na walimu wazuri sana.
Mhm.
Nafikiri waliona kazi yao zaidi ya ualimu.
Ehe.
Waliona kazi yao kama wito.
Mhm.
Waliona hawa watoto ambao wanawahudumia ni watoto ambao wametoka katika familia za umaskini, na ninahisi ni ya kwamba walijitolea zaidi.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu nikiangalia masomo ambao nilipata shule ya msingi, naona walimu wangu walichangia sana katika kunisaidia hata katika mambo ya masomo.
Mhm. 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 Mhm.
Ndio, lakini alafu sasa baada ya hapo nikaenda tena shule ya upili ambayo haikuwa mbali sana, nikavuka tu mto nikaenda Dandora, Dandora Secondary.
Mhm. Mhm. So ilikuwa bado una rotate around Korogocho, around that area, si tunaenda mbali.
Hapana, bado na rotate tu around that area.
Ehe. Mhm.
Actually, mahali ambapo nilikuwa naenda, nilikuwa na familia yangu walikuwa wanaishi slum ingine, unapita Dandora inaitwa Maili Saba.
Mhm. Mhm.
Sasa mara nyingi kama nitatembea, nitatoka Korogocho ninaenda Maili Saba.
Mhm. Mhm.
Naenda kutembelea, kuna shangazi yangu, nyanya yangu walikuwa wanaishi huko.
Mhm.
Sasa napita Dandora nikienda Maili Saba, na wakati huo Dandora kwangu ilikuwa sasa huko ndio sasa kulikuwa kwa matajiri.
Mhm. Mhm. Ehe.
Mahali ambapo nilikuwa napitia, naona nyumba za mawe, na hata mimi natamani siku moja niishi nyumba ya mawe.
Mhm. Mhm.
Naona labda mtoto mmoja wawili wakiendesha baiskeli, natamani, lakini nashindwa, mtoto ako na baiskeli yake.
Unatamani sana. Mhm. Mhm.
Hailikuwa jambo la kawaida.
Mhm.
Kwa hivyo maisha yangu mara nyingi yalikuwa tu yana revolve around hapo Korogocho. Sikuwa natoka sana.
Mhm.
Muda mmoja ndio nilitoka, nafikiri nilikuwa Class 8, nikaenda kumtembelea mjomba wangu, alikuwa anaishi mahali panaitwa Adams. Sasa ilikuwa mara yangu ya kwanza sasa nimetembea nikaingia nyumba ya tajiri sasa, na ninafikiri kuna kitu ilibadilika ndani yangu.
Sasa umetembea sasa kule ambako. Manake mahala pale ulikuwa unaishi ama mlikuwa mnaishi katika nyumba za mabati, wakati umetembea kwa ule anko, umeona sasa maisha hapa ni tofauti sasa.
Ni tofauti kabisa.
Umeanza kufunguka macho.
Nimeanza kufunguka macho kwa sababu sasa kwanza tofauti ni nyumba tunaishi, tulianza ya matope alafu tuka advance kidogo ikakuwa ya mabati.
Wow.
Sasa lakini sasa nimeenda, alafu kama unajua shida za choo kwa slums. Sasa nimeenda hapa kwanza nyumba ni nzuri, 4 bedroom, choo iko ndani, kuna harufu nzuri zinatoka huko jikoni, usafi, kuna swimming pool ndani ya hiyo hapa, ikafanya kitu fulani ibadilike ndani yangu.
Choo iko ndani. Wow. Lakini hata hivyo nimesikia haujasema vile mlilala njaa, vile mlikosa school fees. Kwa hivyo mama yako alijitahidi sana kuhakikisha kwamba mko na maisha mazuri.
Hapo kama kuna jambo ambalo nashukuru Mungu ni ya kwamba mama yangu na nyanya yangu walisaidia sana. Ingawa tulikuwa tunaishi slums, mimi sikukuwa, nikiwa mtoto sikukuwa naona ni kama tuko na shida. Kwa sababu hatukulala njaa siku moja. Ndio hatukukula chakula ile ya kifahari kweli, lakini hata kama ni ugali na sukuma tuliila na hatukulala njaa.
Ile ya kifahari kama ile ya matajiri. Na pia uliona ya kwamba mko sawa kabisa kulingana na wale watu ambao mlikuwa mnaishi na wao.
Kwa sababu ninajua kuna wengine ambao nilikuwa naona wanapitia shida zaidi. Kuna wengine labda unaona kuna mtoto wako tu na nguo moja peke yake ambaye anaivaa kila siku na imeraruka, mambo kama hayo. Kwa hivyo ndio tulikuwa kwenye slum, tulikuwa maskini, ingawa sikukuwa naona hiyo siku, lakini Mungu kwa neema yake alisaidia katika huo umaskini, hatukuangamizwa. Ndio.
Wakati ulimaliza darasa la 8 uliweza kuenda kidato cha kwanza. Maisha yakaanza hapo.
Sasa hapo ndio maisha yalianza. Wakati katika hiyo transition ya kutoka darasa la 8 kuenda kidato cha kwanza, kuna huo muda sasa tulikuwa tunajiita raia. Ukishamaliza shule ya msingi. Mahali ambapo muda ambao nilikuwa huko Korogocho, sio wengi ambao walikuwa wanaenda shule ya upili. Wengi walikuwa wanamalizia class 8 na maisha yao ya masomo yanaishia hapo.
Na ni hivyo.
Sasa kwa sababu especially nyanya yangu alikuwa anapenda sana masomo, hakukuwa anataka kucheza na masomo. Akatia bidii kuhakikisha kwamba mimi na ndugu yangu mkubwa tutaenda shule ya upili. Lakini katika huo muda sasa kumalizia class 8, kuenda shule ya upili, sasa tunajiita raia kwa sababu tumemaliza shule, sisi tunajua shule tumemaliza. Sasa hapo ndio sasa nikaingia katika mambo ya pombe, na nikaendelea sasa katika mambo ya dawa za kulevya na mambo kama hayo.
Ni nini haswa kilikupelekea kuanza haya mambo ya dawa za kulevya na pombe?
Nafikiri kuna mambo kadhaa.
Ama ilianza vipi?
Vile ilianza, unajua katika tu kukua marafiki, na nilikuwa na marafiki ambao tulikuwa rika moja, nilikuwa na wengine ambao walikuwa wakubwa zangu. Kama vile nimesema, kwanza sikukuwa na baba. Kwa hivyo yule ambaye alikuwa ananifunza kuwa mwanaume ni nini, ni mazingira yangu, ni rafiki zangu, ni wale ambao nawatizama ambao wameenda mbele yangu. Na nikiwaangalia maisha yao yalikuwa kuhusu nini? Maisha yao yalikuwa kuhusu pombe, kuhusu dawa za kulevya na mihadarati, kuhusu kuwatumia wasichana vibaya. Sasa mimi hivyo ndo najua ni kuwa mwanaume. Ukienda kuzungumza na rafiki zako, kuna maswali ambao wanakuuliza. Wanakuuliza kwa mfano, umelala na wasichana wangapi? Sasa ukisema hapo mimi hata mambo hayo kama sijui mambo kama hayo, unajiaibisha.
Unaona ni kama unajiaibisha.
Sasa ingine hata unadanganyana. Unaona, unadanganyana ndio uonekane ni kama wewe ni mwanaume kamili.
Uonekane pia wewe ni bingwa like, hautaki kuwa ni kama umebaki nyuma, ni kama uelewi mambo vile yalivyo.
Kweli, kweli. Sasa hiyo ndio ilikuwa shida. Sasa shida kubwa ya kwanza ilikuwa hiyo, kukosa baba. Shida ya pili ilikuwa peer pressure. Kwa sababu kila mtu, hivi ndio watu wanafanya, hivi ndio rafiki zako wanafanya, hivi ndivyo wale vijana ambao unaona ni bingwa, wale vijana ambao ungetamani kuwa kama wao, hivi ndivyo wanafanya. Sasa hiyo peer pressure pia ikaelekeza mimi kuanza kutumia mambo kama haya. Lakini la tatu pia ilikuwa, na hiyo ilikuwa baada ya kuanza, ilikuwa kuna raha fulani ambayo Pombe na mihadarati ilikuwa inanidanganya.
Mhm.
Ilikuwa inanidanganya kuna raha fulani inanipea, inanidanganya kuna amani fulani inanipea, inanidanganya ya kwamba wakati ninatumia sasa mimi sishikiki, hakuna mwingine kama mimi.
Mhm. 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 Ehe. Sasa wewe ndio ule msee, wewe ndio kusema sasa.
Sasa mimi ndio hiyo umesema ukweli.
Ehe. Ehe.
Sasa nafikiri huo uongo wa pombe na huo uongo wa mihadarati na dawa za kulevya pia ukanifanya wakati nilianza sasa nikaingia ndani na ikakuwa sasa imekuwa ni tabia.
Mhm. Mhm. Sijui kwa nini umetaka kutumia ulijidanganya, manake kuna mtu pale nje ama kuna kijana pale anasema mi wakati ambapo niko na shida, kuna wengine wanasema nakunywa pombe kwa sababu ya shida.
Mm. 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 Ndio.
Wakati sijalipa nyumba niko na stress, nitaenda pale nje na nikunywe nisahau hayo mambo.
Mm, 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 mm.
Umeita kujidanganya.
Ninasema ni kujidanganya, si wewe peke yako kujidanganya, lakini pia vile vitendo kukudanganya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa kama pombe, pombe wakati unakunywa inakudanganya ya kwamba inakupa amani, inakudanganya ya kwamba inakupa raha, na kwa muda mfupi unahisi ni kama unasikia raha.
Mhm. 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 Mhm.
Sitakudanganya, wakati nilikuwa natumia kwa muda mfupi nilikuwa nahisi ni kama nasikia raha.
Mhm. Unasikia umetosheleka kwa wakati huo.
Unasikia ni kama shida zako zimeisha kwa muda.
Mhm.
Unasikia ni kama hauzifikirii.
Mhm.
Kama ni madawa unatumia, unahisi hivyo, lakini nasema ni uongo kwa sababu hakuna amani inakupa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Baada ya muda mambo hayo yote yanaisha,
Mhm. Zile shida ambazo uliwaacha utazipata pale pale.
tena zimeongezeka, kwa sababu labda sasa uko na madeni, labda sasa umedhuru afya yako, labda ulikosana na mtu unapata, labda ulichapwa, ama kuna mtu anakuja na kuletea lawama ulimchapa.
Ehe. Mhm. Yes. Mhm. Mhm.
Inakuwa sasa kuna mambo mengine, labda kama wewe uko na familia, familia yako inasambaratika kwa sababu ya mambo haya.
Mhm.
Ndio maana nasema ni uongo, inakudanganya, inakupa kitu, lakini kile inafanya inachukua.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa muda mfupi unakaa ni kama umepata raha, kwa muda mfupi unakaa ni kama umepata amani, lakini baadaye kile unagundua ni ya kwamba umeathirika hata zaidi.
Yes. Mhm. Unakuja. Mhm. Mhm.
Ndio maana natumia hilo jina uongo. Mm.
Haya, asante sana na ni jambo la muhimu sana kujua ya kwamba inakudanganya.
Mm. Mm.
Manake pale ambapo uliwacha shida utazipata pale pale na zaidi zimeongezeka.
Mm. Mm. Kweli.
Ukaweza kutumia pombe, ukaingilia mambo ya bangi na miraa.
Mm. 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 So nikaanza, nakumbuka mara ya kwanza nilipelekwa na rafiki yangu, akanipeleka nikaanza na pombe.
Mhm. Mhm.
Na sikukuwa najua, nilikuwa nashindwa ni kali, inaonja vipi, nauliza maswali, sasa hii kitu inaonja namna gani, ni tamu kweli?
Mhm. Mhm. Mhm.
Na wakanipeleka nakumbuka nikaanza pombe.
Mhm.
Nakumbuka vile nilihisi, ndio ikafanya kama vile nimekwambia uongo wa pombe, ndio nikaanza kurudi.
Mhm. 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 Mhm.
Na hata jambo ambalo huwa wakati huu ambao mimi ni mtu mzima, ambalo huwa linanikera kwa sababu nilianza kunywa pombe nikiwa miaka 14.
Mhm. Mhm.
Jambo ambalo huwa linanikera ni ya kwamba tulikuwa tunaenda mahali na mtu anaona mimi ni mtoto.
Mhm. Mhm.
Mtoto wa miaka 14 ni mtoto na unaona ni mtoto, lakini ananiuzia pombe.
Mhm. Mhm.
Tulikuwa tunaenda tunakaa na walevi wengine na unaona huyu ni mtoto na unamwekea kikombe.
Mhm. Na pia unakubali ya kunywa karibu na ni mtu mzima.
No, pia wewe ni mtu mzima hapo na unakubali mtoto akunywe karibu na wewe.
Mhm.
Sasa wakati huu ambapo mimi ni mtu mzima nikiangalia nyuma nasema haikufaa kuwa hivyo.
Mhm. Ehe.
Mtu hao ambao walikuwa watu wazima wangeajibika.
Mhm.
Yule ambaye ni muuzaji pombe asitamani tu pesa, lakini aona huyu ni mtoto hafai, kwa sababu hata serikali inasema pombe isiuziwe wale ambao wako chini ya miaka 14 na 8.
Mhm. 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 Kwa hivyo ni vizuri pia kujali watoto, kujali ni nani unayeuzia.
Ni muhimu, ni muhimu sana.
Mhm. Mhm.
Tusiangalie tu ni biashara, ni pesa tunataka, tuangalie huyu ni mtoto na hafai, umfukuze, umwambie toka hapa, hapa si kwa rika yako.
Mhm. Mhm. Yes.
Na pia kama wewe unakunywa na mtoto, kwa nini?
Ehe.
Msaidie, labda wewe maisha yako unaiharibu, lakini yake anaweza, ako katika umri ambao anaweza tengeneza maisha yake.
Yes, ataweza kujua ni lipi la kufanya ama ni lipi hafai kufanya.
Mm. Kweli.
Tutakomea hapo kwanza.
Sawa sawa.
Manake naye mwelekezi wangu ananiambia tukaweze kupata kopo la maji. Mtazamaji wangu umeweza kusikia Elijah Mukaya ako na jambo nzuri sana ambalo anatuambia siku ya leo. Na amesema jambo muhimu sana ya kwamba wakati unatumia haya madawa ya kulevya ama wakati ambapo unakunywa pombe, kumbe huwa unajidanganya ya kwamba umetosheleka ama umepata amani, lakini in real sense ni kwamba unajidanganya. Tunarejea baada ya muda usio mkua mrefu. Jina langu ni Margret Kambo, na iwapo ungependa kuwasiliana nasi unaweza ukatuma ujumbe mfupi kwenye nambari yetu ya rafa ambayo ni 22914 22914 ama Mwangaza TV Kenya kwenye YouTube na Mwangaza TV kwenye Facebook. Tunarejea baada ya muda usiokuwa mrefu.
Karibu tena mpenzi mtazamaji wa Mwangaza TV na kwenye kipindi cha Nafasi Nyingine tunaangazia mambo ambayo sisi kama wanadamu huwa tunapitia na changamoto ambazo huwa saa zingine tunaona ni kama ni mambo mazuri tunayafanya, lakini kisha baadaye tunakuja kugundua ya kwamba tulikuwa tunaharibu maisha yetu. Ninakupa nafasi pia wewe mtazamaji wa kuweza kuwasiliana nasi iwapo ungekuwa na jambo kama hili ambalo ungeweza kushare na sisi ama ungependa kusemezana nasi na ili tukaweza kuelimisha jamii. Unaweza wasiliana nasi kupitia nambari yetu ya rafa ambayo ni 22914 22914, ama kwenye Facebook ni Mwangaza TV na kwenye YouTube ni Mwangaza TV Kenya. Tunaendelea kusikia habari yake Elijah Mukaya, ametufikishia pale ambapo ameanza kukunywa pombe, anatumia mihadarati na akasema ya kwamba ni kujidanganya, anajidanganya. Karibu tena Elijah, tukaendelea.
Asante. Asante sana.
Tulikuwa tumefikia pale ambapo umeanza mihadarati, umeanza pombe kwa sababu pia unataka kuonesha wale marafiki wako kwamba pia wewe unajua.
Hapo ni kweli. So nilianza na kukunywa pombe, nikaendelea na nikaongezea, nikaanza kula miraa, nikaongezea bangi, alafu pia katika muda huo shule ambayo nilikuwa nayo, shule ya upili ambayo nilikuwa Dandora Secondary, ilikuwa iko karibu sana na mahali ambapo takataka inatupwa pale Dandora, au Dandora dumping site. Hata fence yetu ilikuwa imeshikana tu,
ambayo inajulikana sana.
Inajulikana sana. Na katika muda huo kulikuwa na kikundi, sijui kama umelisikia, lilikuwa linaitwa la Mungiki. Na vijana wengi pia walikuwa wanajihusisha na kikundi hicho. Kwa sababu pia ukiwa umejihusisha na kikundi hicho, ulikuwa wewe ni wa kuogopwa, ulikuwa unaonekana wewe sasa wewe unatishia wengine.
Wewe uguziki sasa.
Wewe uguziki, wewe ni bingwa. Kwa neema ya Mungu sikuingia kikundi hicho, lakini nilikuwa na marafiki ambao tulikuwa tunahusiana pamoja na wengine walikuwa wameingia. Lakini kuna jambo ambalo nilianza tena kutumia na ni tumbako. Pia sasa nikaanza kutumia tumbako ambayo vijana walikuwa wanatumia sana wakati huo. Wengi wetu tunajua tumbako ni wazee pale vijijini wanatumia. Wamama wazee au wazee ndio huwa wanatumia, lakini vijana walikuwa wanatumia tumbako sana. Pia tumbako nikaongezea katika mambo ambayo nilikuwa natumia muda huu. Muda huu wote ninahisi ya kwamba sasa mimi ni bingwa, ninahisi ya kwamba sasa mimi nimekuwa mwanaume. Kwa sababu kumbuka nilisema mazingira yangu yaliniambia kuwa mwanaume ni kutumia mihadarati, kuwa mwanaume ni kuwatumia wasichana vibaya. Na sasa nilikuwa nahisi sasa ni kama nimekuwa mwanaume mimi mwenyewe. Nikiwaangalia wale rafiki zangu wengine au wale wanarika wangu wengine ambao hawatumii mambo kama haya, ninawadharau saa ingine, nashindwa sasa nyinyi maisha yenyu.
Unaona wale sasa hawaelewi chochote.
Hawaelewi chochote. Au ukitaka lugha ambayo tulikuwa tunatumia ni mafala. Sasa ilikuwa inaonekana hivyo. Na nikaendelea ninajihusisha na ninafunza hata wengine nikiwa form 1. Nikaanza hata kufunza wengine ambao walikuwa rika yangu, na wachukua na wapeleka kwetu. Kisha naenda nanunua pombe na kibuyu. Tulikuwa tunatumia pombe reja reja, hatuna pesa. Sasa tulikuwa tunatumia tu pombe reja reja pale mtaani. Nanunua pombe na kibuyu, ninakuja tunakunywa, kisha tunaanza kuzurura. Sasa hayo ndio yalikuwa maisha. Na hayakuwa maisha mazuri kama nilivyosema, ilikuwa kujidanganya. Kwa muda unafikiri uko na raha, unafikiri uko na amani, unafikiri wewe ni bingwa, lakini baadaye madhara yake unayaona. Na hata nakumbuka sasa nilipofika kidato cha tatu, hata nikapata mtoto na nikaitwa baba sasa nikiwa kidato cha tatu.
Ukiwa form 3 ukaweza kupata.
Nikiwa form 3.
Manake baada ya kutumia pombe ukaenda ukigraduate, ukatumia bangi, ukagraduate, ukatumia miraa, sasa umeingilia tobacco. Sasa pia umegraduate umeingia kwa mambo ya wasichana.
Hata si mambo, si kugraduate, sitasema ni kugraduate, lakini mambo haya yote nayafanya at the same time. Si at sasa ninaenda nikigraduate, lakini ni kuongezea. Na mambo haya yote ninafanya at the same time. Kumbuka nilisema ya kwamba mazingira yangu yaliniambia kwamba wewe kuwa mwanaume ni kuwatumia wasichana, na ninatumia hilo neno intentionally, kuwatumia wasichana vibaya. Kwa sababu nahisi hivyo ndivyo ilikuwa. Ilikuwa ni kuwatumia wasichana vibaya. Ilikuwa ni kuangalia wasichana kama chombo cha kutumiwa, na Mungu amewaumba na dhamana, na haifai hivyo. Na ilikuwa kuwa mwanaume ilikuwa ni kutumia vileo na pombe na mihadarati. Kwa hivyo hata wakati nilianza pombe, muda huo unaendelea, unajihusisha pia na wasichana, na ilikuwa mbaya kwa sababu kuna wengine wanavunjika moyo kwa sababu wewe hauwadhamini kama wasichana
na unaharibia wale wengine maisha.
Na unawaharibia maisha. Ndivyo sasa hapo wakati nilifika form 3 sasa, nikapata mtoto, nikaitwa baba.
Mhm. Ule msichana ulikuwa form 3, ule msichana alikuwa darasa lipi?
Yeye alikuwa form 1.
Ehe.
Ndio.
Na sasa ilibidi pia yeye sasa atawacha masomo ilhali wewe unaendelea na masomo.
Sasa na hilo ndio jambo la kusikitisha kwa sababu mimi niliendelea na masomo kama kawaida, lakini yeye kwa sababu sasa yeye ndiyo mjamzito, yeye ndiye ambaye atazaa.
Mhm. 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 Mhm.
Akaacha shule akiwa form 1, akakaa nje muda kama mwaka moja miaka 2 hivi, kisha ndiye akaweza kurudi shuleni, lakini mimi niliendelea tu kama kawaida.
Mhm. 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 Mhm.
Ndio.
Na hiyo ni changamoto kwako wewe mtazamaji ambaye ni mwanadada. Unasikia kwamba wakati ule msichana ameweza kupata mimba, kijana anaendelea na masomo, lakini wewe kama msichana maisha yako ama masomo yake yanaweza yakafika mwisho hapo. Ehe. Wakati aliweza kupata mimba na akawacha shule, wazazi wake walichukuliaje lile jambo ama kulienda vipi?
Ilikuwa sidhani walifurahia, hatukuweza kuzungumza na wazazi wake, lakini sidhani ilikuwa ni jambo ambalo liliwafurahisha kwa sababu kwanza ni aibu imekuja kwake huo msichana, kwa familia pia, kwa sababu ni mdogo, ni mtoto akiwa form 1 huo labda miaka 13 labda, unaona.
Mhm. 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 Yes. Mhm. Ni mtoto mdogo sana. Mhm.
Kisha sasa ujui sasa maisha yake ya hapo usoni atakuwa vipi, kwa sababu sasa maisha masomo yake yametatizika kwa muda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo halikuwa ni jambo nzuri sana.
Mhm.
Ndio.
Na wakati ambapo uliona ya kwamba amepata mimba ama sasa umefanya maisha yake yakawa yameathirika, haukufikiria ama ukaamua sasa nitaachana na haya mambo, ama bado ulikuwa sasa umeona sasa hapo ndipo umefika sasa?
Kwa muda nilifikiria na nikapunguza.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nilipunguza kidogo kwa sababu sasa niligundua mkondo ambao maisha yangu umechukua si mkondo mzuri, kwa sababu nikakumbuka mimi mwenyewe nilikuwa bila baba, nilizaliwa nje ya ndoa.
Mhm. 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 Yes. Mhm.
Sasa mimi nimefanya tena mtoto mwingine azaliwe nje ya ndoa, na nilikuwa kwa sababu nilikuwa nimekuwa katika maisha yao, nilikuwa najua madhara yake.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikapunguza, lakini kwa sababu bado nilikuwa kwenye dhambi, kwa sababu bado napigana na nguvu za dhambi ndani yangu, haikuwa rahisi kuacha.
Mhm. Mhm.
Hata nakumbuka wakati nilikuwa form 4, nilienda nikaambia rafiki yangu mmoja, nikamwambia sasa mimi nataka kuachana na mambo ya pombe na haya mambo yote kwa sababu nataka kusoma.
Yes. Mhm. Mhm.
Nilikuwa serious, ninataka nipite mtihani.
Mhm.
Lakini akaniambia mtu huwa asemi anaacha, mtu huwa amesema amesimamisha.
Mhm.
Nikamwambia hapana, mimi nimeacha. Na kwa mwaka mzima sikutumia kwa sababu nilikuwa nasoma, niko serious.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini wakati nilimaliza mtihani wangu wa form 4, huo mwaka Disemba, ndio hata nililewa sasa zaidi.
Mhm. Mhm.
Huo ndio muda ambao nililewa, nikaanguka kwenye mtaro, sikukuwa najijua, nikaamuka asubuhi na sikumbuki chochote ambacho kilichotendeka.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo nilikuwa pia wakati mwingine najaribu kama hivyo, nilikuwa nimesema nitaacha, lakini kwa sababu dhambi pia ndani yangu inapigana na mimi, napata bado dhambi inanivuta, kwa sababu sikukuwa na nguvu zaidi yangu ambayo ndio nguvu ambayo inaweza nisaidia tunayoipata ndani ya Kristo.
Aha. Mhm. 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 Na unajipata. Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio.
Sasa baada ya yule mtoto kuzaliwa ama maisha ya yule mtoto uliweza kufuatilia? Maanake umesema ya kwamba wewe ulilelewa bila baba na uliona ya kwamba kuna mtoto mwingine pale ambaye ataanza maisha bila baba na ukajua ya kwamba maisha yake yataathirika. Uliweza kufuatilia ule mtoto ama kulienda vipi?
Kwa neema ya Mungu na jambo ambalo huwa nashukuru Mungu ni ya kwamba kwanza sikuruka.
Mhm.
Wakati yule msichana alikuja akanieleza ya kwamba amepata mimba, sikuruka, sikukataa.
Haukukataa. Mhm.
Kisha namba ya pili, mara ya pili, mama yangu na nyanya yangu wakakuwa ni wa msaada mkubwa sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nakumbuka nyanya yangu nikimwelezea, akaniambia unajua mtoto ni bora kuliko ukimwi, mtoto tunaweza lea.
Mhm. Mhm.
Na wakanisaidia. Na kutoka wakati ambapo mtoto alizaliwa nikakuwa sasa nimejihusisha katika maisha yake hadi hivi leo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wakati ambapo bado sikukuwa na jinsi ya kujimudu mimi mwenyewe, ikakuwa mama yangu na nyanya yangu ndio walikuwa wananisaidia.
Mhm. Mhm.
Lakini wakati ambapo nilimaliza shule nikapata kazi, nikaweza kujimudu mimi mwenyewe, nikachukua sasa hilo jukumu na nikakuwa sasa mimi ndiye ambaye ninasaidia katika kukua kwake.
Mhm. Mhm. Kwa hivyo ulisaidia katika maisha ya yule mtoto.
Ndio, na nilikuwa nimejiinvolve na maisha yake.
Mhm.
Si ati nasaidia tu ati ninatuma pesa, lakini pia nilikuwa nahakikisha hata wakati ambapo anaishi na mama yake niko na muda ambao tunakuwa pamoja naye.
Mhm. Mhm.
Ili kumbuka Nilisema mimi nilifundishwa kuwa mwanaume na mazingira yangu.
Mhm. Yes.
Sikutaka pia yeye akose kuwa na baba au father figure, na yeye pia afundishwe kuwa mwanaume na mazingira.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo nikajihusisha pia katika maisha yake. Ndio.
Maanake hapo baadaye uliweza kujua ya kwamba mtoto kufunzwa ama kukua mwanaume ni katika mazingira ama ni kufanya mambo kama yale ya ulevi na nini. Uliweza kujua ama uliweza kugundua baadaye ya kwamba si jambo nzuri?
Ndio, baadaye niligundua si jambo zuri.
Mhm. Mhm.
Baadaye niligundua kwa sababu kumbuka nimekuambia nimefika muda ambao sasa najaribu kuacha lakini siwezi. Kwa sababu kuna nguvu ambazo pia zinapigana ndani yangu.
Mhm. Sasa hapa mnang'ang'ana.
Sasa hapa kuna mng'ang'ano ndani yangu.
Mhm.
Na nimeangalia hapo nyuma nimeona yale yote ambayo niliambiwa ni kuwa mwanaume ni uongo.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa sababu sasa nimetumia hizi vitu zote na sihisi kama mimi ni mwanaume bora, hata sihisi mimi ni kama ni mwanaume, kwa sababu nimegundua hapana, maisha haifai kuwe hivi.
Yes. Mhm.
Na sikutaka pia yeye afike mahali ambapo anafanya makosa ambayo mimi nilikuwa nimefanya.
Mhm. Mhm.
Sikutaka pia yeye afike mahali ambapo mimi nimekuwa bila baba, nimezaliwa nje ya ndoa, mimi nimezaa nje ya ndoa, kisha tena mtoto wangu azae nje ya ndoa, ikuwe ni cycle ambayo inaendelea inaendelea, si nzuri na si vizuri.
Mhm. Ulifika. Mhm. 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 Itakuwa Mhm.
Nikaamua kwa wacha ikue ya kwamba itaisha na mimi, na Mungu akisaidia yeye sasa ataweza labda kuingia kwenye ndoa apate watoto wake akiwa ndani ya ndoa.
Mhm. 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 Sasa baada ya hayo mambo yote na hayo maisha, tuangalie sasa ambapo uliweza kubadilika na ukaweza sasa kuokoka. Mhm.
Jambo ambalo nashukuru Mungu ni ya kwamba neema yake ilikuwa iko juu ya maisha yangu hata wakati sikuwa nimeokoka.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu kwanza nilikuelezea kumaliza class 8 na kuenda secondary halikuwa jambo la kawaida mahali ambapo nilikuwa.
Yes.
Ni wachache sana walikuwa wanaenda secondary.
Mhm. Mhm. Yes.
Na mimi kwa neema ya Mungu nikaweza kuenda secondary.
Mhm.
Pia ile shule nilikuwa haikuwa jambo la kawaida kuenda shule ya chuo kikuu, university, na sio kupitia parallel private, ni umepita unalipiwa na serikali.
Mhm. Yes. Mhm. Mhm. Mhm.
Haikuwa jambo la kawaida.
Yes.
Na Mungu akanisaidia, nikaweza kupita, na nikaenda nikakuwa nimeitwa university.
Yes. Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini sasa katika huu muda ambao tulikuwa tunangoja miaka 2 kabla uingie university, katika huo muda wa kungoja najaribu kutafuta hustling hapa na pale, jinsi ya kujimudu.
Yes. Mhm.
Nikaingia kampuni fulani, na wakati niliingia ilikuwa ya marketing.
Yes.
Wakati niliingia nikapatana na rafiki zangu huko ambao walikuwa, lakini jambo lililonifurahisha ni ya kwamba hawakuwa wametoka kama mahali mimi nimetoka.
Mhm. Mhm.
Sasa hawakuwa wametoka slums, hawa walikuwa wametoka familia ambazo labda zinajiweza kidogo.
Mhm. Yaani wale ni mabola, ni matajiri. Mhm.
Na nikapendezwa sana nao na nikatamani kuwa rafiki zao.
Mhm. Mhm.
Nilikuwa natamani sana kujihusisha pamoja nao na tukakuwa tunatembea pamoja sana nao.
Yes. Mhm.
Lakini jambo moja ni ya kwamba hao walikuwa Wakristo, mimi sikuwa Mkristo.
Yes. Ehe.
Na sasa kwa sababu hao unajua ni matajiri, ninapenda maisha yao, ninapenda jinsi wanaongea, jinsi wanavaa, jinsi wananukia, hata wakani-influence sana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nilikuwa naenda town mjini nikiwa viatu vyangu vimejaa vumbi. Nikaanza kubadilisha njia zangu polepole, sikuwa naona ikiwa kitu chochote.
Yes. Maana unataka sasa kukaa kama wale ambao umepata pale shuleni.
Kweli nataka kukaa, si shuleni, bado sijaingia shuleni, katika hii kampuni.
Ehe. Ehe.
Na ndio siku moja wakanialika sasa kanisa lao.
Yes. Mhm.
Wakanialika, wakaniambia kuja kanisa letu. Sikuwa mtu wa kupenda kwenda kanisa.
Yes.
Nilikuwa nahisi kanisa ninaenda kuna joto, napenda kuimba lakini mahubiri yakianza nasinzia, sikukuwa napenda.
Mhm. Unaboeka.
Alafu pastor ananikashifu, sasa sikukuwa napenda kwenda kanisa.
Mhm. Mhm.
Lakini wakanialika kanisa, na kwa sababu napenda uhusiano wao, napenda their company, tukaenda nao kanisani.
Mhm. Mhm. Kwa hivyo si ati umeenda kanisa kwa sababu unapenda, lakini ni kwa sababu unataka uhusiano wa wale watu.
Kwa mara ya kwanza ilikuwa kwa sababu ya uhusiano wao watu.
Yes.
Lakini nakumbuka wakati nilienda nikafurahia sana.
Mhm.
Nikatamani sana, nikatamani hayo mahubiri, hata nikashindwa ama hao wanaenjoy kwa sababu au ni matajiri.
Mhm. Mhm.
Unajua hata nikajiuliza kwani mimi sikukuwa na enjoy kule nilikuwa naenda?
Aha. Mhm.
Hayo ndio maswali nilikuwa najiuliza.
Mhm.
Lakini nikaanza kuendelea sasa kuenda kanisa. Sasa wakati huu sikuwa naenda kwa sababu yao, nilikuwa naenda kwa sababu ninatamani kuenda kanisa.
Mhm. Mhm.
Na nikaenda baada ya muda mfupi nilienda mara kadhaa.
Yes.
Na baada ya muda mfupi kuna siku moja nilikuwa nimetoka kanisani, altar call ilikuwa imeitwa, kuna mtu anataka kuokoka, walikuwa wameitwa, sikuenda, sikutokea.
Mhm. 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 Haukutokea. Mhm.
Lakini baada ya ibada nikiwa hapo nje kwenye basi, ninangojea kwenda nyumbani, nangoja basi ijae, nangoja kwenda nyumbani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikahisi Roho Mtakatifu ameniconvict Nikajua leo ndiyo mwisho, leo ndiyo ile siku ambayo Yesu ananitaka.
Yaani unamaanisha uliingia kwenye kanisa kukahubiriwa, watu wakaitwa waokoke, wewe haukutokea, maanake huku umeamua.
Sikutokea, sikukuwa nimeamua.
Wakati umeingia kwenye basi ndio ukasikia sasa mwito.
Nikasikia mwito na nikahisi siwezi endelea zaidi ya hapa. Na ndiyo nikakubali na nikakubali Yesu akuwe Bwana na Mwokozi juu ya maisha yangu, na nikafanya huo uamuzi, na kutoka hii siku hiyo nikakuwa nimeokolewa.
Yes. Ukawa umeokoka.
Ndiyo.
Baada ya kutoka kwenye basi kuwasili kwenye ulikuwa unaenda, uliweza kufuatilia mambo ya kanisa ama sasa ndio ukaweza kuambia mtumishi wa Mungu ama ulifanya vipi ili sasa ukatambua ya kwamba kabisa umeokoka?
Baada ya hapo mimi kwa hakika ndani yangu nilikuwa najua nimeokoka.
Ulikuwa sasa ushafanya uamuzi ndani ya roho yako.
Nilikuwa nishafanya uamuzi, nilikuwa hata nimeomba pale nikasema, Bwana Yesu, mnaja mbele zako mimi mwenye dhambi, kuja uniokoe.
Yes. Ulijiombea wewe mwenyewe. Ehe.
Na baada ya hapo nikaenda nikaambia mchungaji kwa kanisa, na hata akaniambia ni kweli umeokoka, na akanienroll sasa nikaanza New Believers Class.
Yes. Wow.
Ndio.
And how has been the experience wakati umeokoka, maisha yamekuwa vipi? Maana pale umesema ya kwamba kulikuwa na ile raha ya pombe, raha ya wasichana, raha ya mambo kama yale. Sasa umebadilika na umeenda upande wake Yesu. Maisha yalikuwa vipi?
Kuongea ukweli, kabla niokoke nilikuwa nawaangalia wale ambao wameokoka, hata nikiwa shule upili, naona maisha yao yanakaa very boring.
Ehe. Yes.
Nashindwa sasa hawa watu wako na raha gani kwa maisha? Hawatumii pombe, hawatumii miraa. Sasa maisha gani hii?
Ni nini kinachowafurahisha?
Ni nini kinachowafurahisha hawa watu? Lakini wakati niliokoka ndio nikagundua kumbe kwa Yesu ndio kuna raha. Wakati niliokoka nikagundua kumbe kwa Yesu ndio kuna amani. Kwa sababu kumbuka nilisema ya kwamba hivi vitu vyote ambazo nilikuwa natumia vilikuwa vina uongo, vinanidanganya vitanipa raha, vinanidanganya vitanipa amani kwa muda tu.
Kwa muda tu.
Lakini kile ambacho nilikuwa natafuta kumbe kinapatikana ndani ya Yesu peke yake.
Yes.
Sasa hii ilikuwa ni kama escapes. Inanidanganya kwa muda mdogo, lakini baada ya hapo nagundua nawachwa nikiwa empty, ninahisi ya kwamba kuna mambo zaidi ambayo ninataka. Na ndio maana hata watu ambao huwa wanatumia mihadarati na pombe huwa wanatumia zaidi na zaidi na zaidi. Kwa sababu kama ulitumia pombe kidogo jana, ili kesho ufike mahali ambapo ulikuwa jana, unahitaji zaidi. Lakini sasa ndani ya Yesu nikapata raha zaidi, ndani ya Yesu nikapata amani, lakini hata zaidi ya yote, sasa kwa sababu nilikuwa na Yesu, maisha yangu yakakuwa ya maana.
Yes.
Sasa sikukuwa naishi tu, unajua nilikuwa nimekuwa kule kwenye slums, nilikuwa nataka nitajirike nisiwahi patikana na umaskini tena, nilikuwa nimesema nitasoma kabisa, lakini sasa utajiri ukakuwa ni jambo dogo sana kwangu. Kwa sababu sasa maisha yangu yalikuwa na maana zaidi. Kwa sababu sasa niko ndani ya Yesu, nimekuwa mwana wa mfalme, nimefanywa kuwa katika ufalme wa mbinguni.
Yes.
Sasa maisha yangu yakakuwa na maana, nikajua ingawa nilizaliwa nje ya ndoa, maisha yangu hayakuwa ya accident, haikuwa ajali ati nilipatikana hapa duniani.
Yes.
Mungu alikuwa na sababu na kusudi juu ya maisha yangu. Na hiyo ikakuwa ni jambo ambalo lilinitia moyo sana, na nikakuwa nina enjoy maisha sana. Zaidi ya yote, Mungu akaniruhusu nipate ndugu na dada katika Kristo ambao walinipenda na nikawapenda, na hawakuniangalia ati mimi kwetu ni Korogocho, ati mimi nimekuwa katika maisha ya umaskini.
Wow. Yes.
Hapana, wakaniangalia mimi kama mmoja wao.
Walikukubali jinsi ulivyokuwa.
Walinikubali jinsi nilivyo, kwa sababu walikuwa wananiona mimi kama mtoto wa mfalme, kama jinsi wao walikuwa watoto wa wafalme.
Wow.
Na hivyo nikaenjoy sana maisha ya Kristo na maisha ya kuwa Mkristo, na hadi leo ninamshukuru Mungu kwa sababu ya kuniokoa.
Na katika maisha yako huwezi ukatamani kurudia yale maisha ya awali.
Siwezi tamani hata siku moja. Jambo ambalo nashukuru Mungu ni ya kwamba Biblia huwa inasema ikiwa mtu atakuwa ndani ya Kristo amefanywa kuwa kiumbe kipya.
Wow.
Ya kale yamepita, mapya yamekuja. Na ni ukweli nimeona katika maisha yangu.
Yes.
Kwa sababu hata wakati mwingine unapitia mahali unaona miraa inauzwa, hata hakuna tamaa hata kidogo. Au unaona mahali unaona watu wakikunywa pombe, hakuna hata tamaa kidogo.
Ile kiu iliisha.
Kiu iliisha, lakini zaidi ya yote sasa Mungu amefungua macho yangu, ninaona ujinga ulioko ndani ya dhambi, ninaona uovu ulioko ndani ya dhambi, ninaona madhara yaliyo pale.
Yes.
Kweli Mungu amenifanya kuwa kiumbe kipya, na ya kale yamepita na mapya sasa yamefika.
Yes. Unaweza ukaongelesha kijana pale ambaye saa hii anafikiria kuanza kutumia zile dawa ama yale mambo, ama tayari ako ndani ya utumizi wa madawa ama uhalifu na mambo kama yale.
Mm, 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 mm.
Unaweza ukamwongelesha umwambie jambo moja ndani ya maisha yako kulingana na ile experience ambayo umeweza kupata.
Nafikiri jambo ambalo ningetaka kukuelezea wewe ambaye ni Kijana, labda haujaanza mambo haya. Jambo ambalo ningetaka kukuelezea ni ya kwamba kuna mambo mengi ambayo unaweza tafuta katika pombe, ambayo unaweza tafuta katika mihadarati na madawa ya kulevya, na haya mambo yote hautayapata. Ni uongo tu. Utadanganywa ya kwamba utapata raha, utadanganywa ya kwamba utapata amani, utadanganywa ya kwamba shida zako zitaisha, lakini hazitakuisha. Na ningekusihi ya kwamba usianze. Usianze kwa sababu ni wengi ambao wakati mwingine huwa wanaanza na wanashindwa kutoka. Kwa hivyo ningekusihi kama haujaanza, tafadhali usianze. Lakini ikiwa labda wewe uko pale ndani na labda unahisi ya kwamba wewe ni bingwa kwa saa hii, labda unahisi ya kwamba hapana, hapa ndio mahali ambapo mimi huwa napata raha, hapa ndio mahali ambapo mimi napata amani na sahau shida zangu. Ningekusihi hivi leo ugundue ya kwamba hakuna raha unapata pale, hakuna amani unapata, shida zako haziishi, ni kujidanganya tu kwa muda, na mambo ambayo unafanya yanazidi kukuongezea shida, kwa sababu unaongezea madhara kwa afya yako, unaharibu uhusiano wako na familia, unaharibu mambo ambayo Mungu angetamani kufanya maishani mwako. Na jambo ambalo ningekusihi ni ya kwamba hiyo raha ambayo unatafuta, hiyo amani ambayo unatafuta, hautaipata mahali pengine isipokuwa ndani ya Yesu. Maisha yako hayakai yako na maana saa hii. Labda unaangalia familia yako, unaangalia mahali unaishi, unashindwa maisha yako yako na maana gani. Ukiwa ndani ya Kristo, maisha yako yatakuwa na maana. Na ningekusihi hivi leo, kama unaweza fanya uamuzi wa kuacha, labda wewe unajaribu kuacha kama mimi jinsi nilikuwa najaribu kuacha, lakini unalemewa. Unasema ndio mimi natamani kuacha lakini nashindwa. Najaribu, nakaa wiki moja au wiki mbili, najipata nimerudi. Mungu anaweza kusaidia. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu anaweza kusaidia. Wacha kutumia nguvu zako, bali mlilie Mungu na anaweza kukukomboa kutokana na shida hizo zote. Hivyo ndivyo ambavyo ningeweza kukushauri, na ninakusihi wewe ambaye ni kijana, tafadhali, tafadhali usifanye makosa ambayo mimi nilitenda. Mimi Mungu nilikuwa na bahati, labda niliweza kuondoka. Kuna wengine hawana bahati. Kuna rafiki zangu wengi ambao wameuliwa. Kuna wengi ambao walijipata wamezidi huko, familia zao zimesambaratika. Na kusihi usifanye makosa kama nilitenda, bali hivi leo unaweza fanya uamuzi kuacha na Mungu atakusaidia.
Asante sana. Amen. Amen. Hilo ni jambo muhimu sana. Na pia ningependa tu kutumia ushuhuda wako kwamba kuna pahali ambapo umeweza kusema ya kwamba baada ya ule mtoto kuzaliwa uliweza kufuatilia ule mtoto.
Ndio.
Kuna yule kijana ambaye ako pale nje, aliweza kupata mtoto nje ya ndoa ama hata before aolewe, na maybe yule mtoto anateseka. Jambo moja tu kwa ufupi.
Jambo ambalo ningependa kusema wewe ambaye ni mvulana, kugundua ya kwamba msichana anaathirika zaidi. Yeye ndio labda maisha yake yatakusimama kwa kidogo, labda kama alikuwa shule ibidi aache, wewe labda unaendelea. Lakini jambo ambalo unafaa utambue ni ya kwamba wakati huo mtoto analia kwa sababu ya shida, wakati huo mtoto analia kwa sababu ya njaa, wakati huo mtoto analia kwa sababu hamjui baba yake, usifikiri Mungu anafurahishwa na hivyo. Mungu anasikia hicho kilio, na itakuwa ni laana kwako ikiwa utawacha jukumu lako. Haijalishi huyo mtoto alikuja duniani vipi, Mungu ako na kusudi na maisha yake, na kwa sababu wewe ndiwe ambaye ulitumika kumleta huyo mtoto duniani, ni bora uchukue jukumu lako. Haijalishi haukuwa umetarajia, haukuwa umejipanga, hiyo yote haijalishi. Mtoto sasa amekuja, na ni vizuri uchukue jukumu lako, na Mungu anaweza kukusaidia hata kumlea huo mtoto, kwa sababu si bora kumwachilia huo mtoto. Ndiposa tuna shida nyingi hapa duniani kwa sababu ya watoto ambao waliachwa na baba zao hawakuchukua jukumu. Wewe ni vizuri uchukue jukumu na uanze kumshughulikia mtoto wako.
Asante sana, jambo muhimu sana, na tumeshukuru sana kwa sababu ya muda wako.
Asante.
Na mtazamaji wangu, hapo ndipo tutakachotilia kikomo kipindi cha siku ya leo cha Nafasi Nyingine, ambacho tumeweza kuongea na Elijah Mukaya. Ametuelezea vile maisha yake yalivyokuwa, na tukaweza kusikia kwamba kwa Yesu kumbe kunayo raha imepita raha za dunia. Ni jambo la muhimu sana, ni kwako wewe ukaweza kujiuliza lile jambo ambalo ninafanya linanipa raha gani, ama kwamba linakufurahisha ama linafurahisha Mungu. Tutaweza kukomea hapo, tutaweza kuungana na wewe juma lijalo katika kipindi cha Nafasi Nyingine ambacho kitakuwa kinakujia kila siku ya Jumatatu mwendo wa saa 2. Hadi siku ijayo, Mungu akupe amani na ukazidi kujiuliza maswali, unafurahisha Mungu? Mimi nimekuwa nahodha wako Margret Kambo. Wakati mwema.